Karibuni tena. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Leo tuko bomba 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 kabisa, na leo tunaongelelea kuhusu nguvu za kiume, wanaume. Nataka tuelewane. Sasa kwanza niseme majina kamili ni Betty Katuku Chanzi. Tafadhali kwa wale ambao ni wageni, karibuni sana na tunawapenda. Tuende kwa somo letu. Sasa somo langu la leo ni kwamba kuna wale wanaume ambao wameishiwa na nguvu za kiume na dawa ni nini ambao unaweza kutumia. Yaani huyu mwanamume ni wale wanaume ambao anakufanya, anakushika kila mahali, anakupatia romansi zote, lakini sasa akija kufika ule wakati wa kusimamisha, sasa mali haisimami, mashini inaenda blind, inakataa kabisa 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 kabisa. Unakuta sasa umeshikwa ni aibu wewe mwanaume, na pia umemuingiza aibu yule mwanamke, kwa sababu first of all tayari amekuprepare, amekuweka pa sawa, ama amekuweka katika ile kategoria kwamba unatakikana ufanye ile shughuli, lakini imekushinda wewe kama mwanaume, aibu inakushika, unashindwa kabisa mpaka hata kusimama mbele za wanaume wenzako, ama pengine kusimama mahali popote pale kama mwanaume. Yani zile nguvu za kiume, wachana na za hisia, bali hata mentality pia inasumbuanga kwamba hauna uwezo wa kujifikiria. Kwanza kitu kama hiyo inaletwa pengine wewe ulikuwa ni mtu wa punyeto, pia inaletwa na pengine ni kuwa wewe ni mtu wa mafikra mengi ama una mawazo mengi, pengine uko na depression na huwezi kujua, ama pengine uko na mawazo fulani ya kazini, wapi na wapi, familia, kitu kama hicho. Hizo pia zinafanya mwanaume anakuishiwa na hisia za tendo la ndoa. Lakini je, ni nini ambacho umeweza kutumia ama unaweza kutumia ili fikra zako ama ile hali yako ya kawaida iweze kukufikia, ili uweze kufanya nini kuanza ile chapter ambayo ni ya wewe kama mwanaume, ili upate heshima mbele za wanawake ama mbele za familia ama mbele ya bibi yako. Mostly tunasema heshima mbele ya bibi yako kwa sababu bibi ni kila kitu. Bibi ni chanzo na bibi ndio kimalizio cha kila kitu. Kuonekana na heshima mbele za mtu, za watu, ama pengine kuwa representable ama to represent yourself, ni lazima uwe uko na bibi mwenye amekuheshimu. Lakini kama uko katika ile ndoa na unashindwa mpaka hata kuongea mbele za watu kwa sababu ya yule bibi tayari heshima zako ameziweka chini. So nataka tusaidiane. Ni vitu natural, mimi nilisema. Not unless mkitaka kununua madukani pia zinaweza kuwasaidia, ni sawa. Lakini kwa kile ambacho naweza kusema mimi cha karibu, naweza kusema kuna cinnamon. Huwezi kukosa asali. So ni asali, utafute asali mbichi na cinnamon yako, tafuta chemsha, pasha maji moto ile ambayo ni ya kawaida. Ni vitu vitatu tu ambavyo tutataka kutumia. Hiyo ni cinnamon, kijiko kimoja ama vijiko viwili. Kuna asali, asali utatumia vijiko viwili na warm water ambayo ni maji ya vuguvugu. Hayo maji utachanganya na ile cinnamon, unachukua vijiko viwili vya asali, unachanganya mara moja, usiweke sukari, unakunywa in one week. One week. Hiyo hali yako ya kiume itarudi sawa, na ujifundishe kufanya exercise wewe mwenyewe. Kama ulikuwa ni mtu wa ponyeto, achana na maponyeto. Achana na hiyo hali kabisa. Tena karibuni tena katika channel yangu, nawapenda sana. Kwa wale ambao ni wageni na wale ambao hawajui tunaongelea kuhusu nini, kipindi chetu ni cha mapenzi. Mapenzi, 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 mapenzi. Tumeelewana? So msijali sana macho yangu leo niko mgonjwa macho, yako na shida kiasi, lakini tunazingatia mambo ya mapenzi tafadhalini. Ukiwa uko na hiyo shida ya kufika, ya kusimama, mostly unasimama kanaenda, unasimama kanaenda, huyo si mtu ambao ni mlevi. Kuna walevi ambao wakilewa pingi au wako sawa. Kuna watu wakivuta bangi wao ndio wanakuwa chonjo. Kuna watu wanakula miraa wanakuwa wanakula chonjo. Lakini jaribu wewe mwenyewe pia kujifikiria ni kitu gani kama wewe mwanaume ukikula hicho kitu kinakuweka chini. Tumeelewana? Kinakuweka chini kihalia hisia pale chini. So hakikisha wakati ule ambao pengine unaenda kumuona bibi yako ama umeenda kumuona demu wako, usikule hicho kitu, ama usikunwe hiyo pombe, ama usivute hiyo miraa, ama hiyo bangi, ama usikule hiyo miraa, ili usije ukajikosesha heshima mbele za bibi yako ama za msichana wako. Karibuni tena.
Na nawapenda wakati wote ule, tuendelee pamoja.